Niko ambayo niko sasa, tunaona kuwa Mungu ana jina ambalo kila mtu akimtokea kwa namna yake anamwambia ni nani, lakini maneno ya Mungu yanatoka wazi, kama vile Musa alivyowatoa wana Israeli katika jangwa na kuwapeleka katika nchi ya Kanaani. Na ndivyo katika nyakati za zamani sana, miaka 2000 iliyopita, maandiko yanasema Mungu alituma mwanaye wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima milele, awe kama kiongozi kama Musa, yani awavushe watu kutoka mauti ya dhambi na kuwaleta katika pendo la Mungu la Bwana pekee wa Mungu. So maandiko yanasema kama Musa alivyopewa assignment ya kuwatoa wana Israeli katika nchi ya utumwa, yani Misri, na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali. Na ndivyo Mungu anavyompa assignment mwana wake ambaye ni Yesu Kristo, anamwambia kwamba Baba, kafanye kazi ambayo nimekuagiza. Bali anasema Yesu Kristo akaja duniani akanena wazi kwa kinywa chake akasema, mimi sifanyi mapenzi yangu, bali yote ambayo ninafanya ni yale ambayo Baba ameniagiza nitende. Sasa Yesu anatuweka wazi mfano wa Musa kuwatoa wana Israeli Kanaani, kuwatoa wana Israeli Misri na kuwapeleka Kanaani katika nchi ya maziwa na asali, nchi ambayo ni nzuri. Na ndivyo Yesu alivyoanza kuhubiri habari njema, akasema habari hizi za uzima katika kitabu cha Yohana sura yake ya 14 mstari wake wa kwanza, akasema nyumbani mwa Baba kunayo makao mengi, na kama yasingelikuwako makao nisingeliwaambia, maana ninaenda kuandalia makao, maana nilipo na nyinyi mwepo. Sasa Yesu Kristo anawaambia wale watu ambao watamfuata, anawapa kwamba lipo tumaini kumpokea Yesu Kristo.